Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka kushare na wewe njia rahisi sana ya kutengeneza dawa za asili ziwe katika mfumo wa vidonge kama hivi unavyoviona kwenye screen yako sasa. Nafikiri umewahi kuniona nikisema dawa zangu ziko kwenye mfumo wa vidonge, na pengine ukawa unaogopa kwa inakuwaje sasa dawa za asili alafu zimekuwa vidonge? Ni za asili kweli? Pengine sio kwangu, pengine watu wengi pia umeona wakikwambia dawa zetu ni za vidonge, lakini ni za asili. Sasa pengine umekuwa na mashaka kuwa hizo dawa za asili inakuwaje zimekuwa vidonge. Ndio kusudi la video hii. Nataka nikuonyeshe sasa jinsi ya kutengeneza dawa za asili ziwe katika mfumo wa vidonge hivi vya capsule kama ulivyoviona kwenye screen yako. Hivyo fuatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kujifunza jambo muhimu sana maishani. Pengine kama wewe unatamani pia kuingia kwenye field hii au unafanya tayari tiba za asili na unatamani ziwe katika mfumo wa vidonge, basi ni darasa tosha leo. Naamini kabisa baada ya hapa utaweza kufanya vizuri sana ukiwa nyumbani kwako.
Hatua ya kwanza tutakwenda kusaga dawa yetu. Kwanza dawa yetu tulishaiandaa, sawa? Ndio hii hapa. Nilishaikausha vizuri. Sasa iko hapo. Sasa hatua inayokuja hapa tunaisaga. Sasa hakikisha ukishakuwa dawa yako umeikausha usiweke kwenye chombo kinachopumua. Ndio maana mimi nakuta niweke kwenye hiki kiplastiki hapo, nikafunika kabisa mfuniko ili dawa isiwe inapumua, ibaki na ile freshness yake. Ukiweka dawa alafu ukaweka sehemu ambayo inapumua kwenye vimfuko ambavyo vinapitisha hewa, nguvu ya dawa inapungua. Kwa hiyo hakikisha unaweka kwenye kitu ambacho hakipitishi hewa. Sasa tunaisaga dawa yetu. Mimi huwa ninatumia kifaa hiki hapa kusaga dawa zangu. Sasa hii ni mashine ya kusaga. Kwa hiyo nitaweka dawa huku ndani. Nitaweka dawa, nitaweka hapo. Sasa baada ya kuweka, hii inakuwaga na mfuniko wake. Kwa hiyo nitafunika. Hapo nakaza hizi screw ili isije ikavuja, maanake usipokaza huwa inavuja. Kwa hiyo nakaza vizuri kama hivi, unaona unaweka kabisa, inakaa hapo. Hapo tayari iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Nafikiri unaweza kuona gia yake ni hii hapa. Gia yake ndio hii hapa. Kwa hiyo sasa naiwasha kwa ajili ya kusaga dawa ambayo tumeweka ndani. Baada ya kusaga sasa tunafungua, tunalegeza hiyo, tutalegeza hiyo, tutalegeza na hii ya huku. Sawa, tayari hapo umeshafungua zote. Kwa hiyo utazungusha tu hivi, utatoa. Unaweza kuona dawa yetu tayari imeshasagika kabisa, iko fresh. Lakini ili uweze kufunga dawa vizuri, hauwezi kuifunga kama hivi, ni lazima uchekeche. Sawa, lazima uchekeche, lazima hapa kutakuwa na particles kubwa zimebaki. Kwa hiyo tunaenda kuichekecha hii dawa. Tumeshaandaa ungo wetu pamoja na chekecheke safi. Chukua na kijiko kisafi, alafu tutaenda sasa kuipunguza hiyo dawa yetu hapo. Ukifungua tu hii mashine pembeni huwa inaweza kulala kama hivi, basi utamimina hiyo dawa hapo.
Nafikiri unaweza kuona dawa ina particles kubwa ambazo sasa ungefunga hizi zingesumbua kwenye mmeng'enyo kule ndani. Wakati nataka dawa iwe inaweza kumeng'enywa haraka na mwili, ndio maana tunachekecha. Sasa nachekecha. Sasa hapa ninaenda kuchota dawa kiasi kwa sababu sitaifunga yote pia. Nataka tu uone vile ambavyo dawa zinatengenezwa. Kwa hiyo nitachota dawa kiasi. Sasa nafikiri hii inatutosha kwenye somo letu la leo. Sasa twende ukaone baada ya kusaga nini huwa kinafuata. Sawa, sasa kwenye mchakato wetu huwa tunakuwa na kifaa hiki hapa. Hiki kifaa ndio kinatumika sasa kufunga hivyo vidonge. Sasa kinakuwa na vitu vingi. Ngoja nikutolee uweze kuona. Kuna hiki, kinakuwa kina hiki, kinakuwa na hiki, alafu kunakuwa kuna hiki hapa. Kwa sasa hapa cha kwanza unatakiwa unaweka hiki kifaa hiki juu ya hiki. Sawa? Nafikiri ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukaja kuniambia alafu nitakuelekeza. Lakini nataka tu uone vile ambavyo huwa tunafunga. Baada ya kuwa na hii mashine umeweka hiki juu ya hapo, kuna hizi vitu hapa tunaita empty capsule. Sasa hizi ni kubwa, tunaweka hapa juu. Ukishaweka hapo, unaishika hii mashine hivi, unaanza kuchezesha. Unavyochezesha hivi vi capsule vinaingia ndani ya hayo matundu, vinaingia. Sasa zile ambazo bado ndio utaanza kuingiza manual. Utafanya hivi, utaingiza pale. Kama naona hapa pia bado utaweka. Sasa unaweza ukazipunguza hizi ambazo zimezidi hizi nyingi hapa kwa kushika na kufanya tu hivi. Fanya hivi. Utaona zote zile zilizozidi zimetoka. Baada ya hapo sasa unatoa hiki kidude hapa. Sawa, unaanza kuona kuna zingine zimegeuka, kama hii imegeuka, hii imegeuka, hii imegeuka, hii imegeuka. Kwa unatakiwa uzigeuze. Kwa unakandamiza tu hiki kidogo. Kandamiza, unatoa hiki kilichogeuka, unatoa na hiki kilichogeuka, toa na hiki kilichogeuka. Vyote vinatakiwa vitazame juu kwa sababu hapa ndio tunaenda kujaza dawa. Kwa hiyo lazima vyote viwe vinaangalia juu hivi ili dawa iweze kuingia. Nafikiri unaweza kuona hapo tayari vyote vimeshakuwa vimejazwa. Baada ya hapo sasa kuna hiki hapa unakuja kukiweka hapo. Baada ya kuweka hiki, lengo yake ni kuzuia utakapokuwa umeweka dawa hapa isimwagike pembeni. Kwa hiyo sasa tunachukua ile dawa yetu alafu tunaweka hapo. Tunaweka hapo kama hivyo. Ukishaweka dawa yako sasa kuna kifaa hiki hapa. Hiki ni kwa ajili ya kusambazia dawa. Unasambaza ili ingie kila sehemu. Ndio lengo la hiki. Ukishasambaza kama hivyo, kuna kidude hiki hapa. Hiki kina meno kama hivyo. Sasa lengo yake ni kusindilia. Kwa hiyo tunaweka hapa tuweze kusindilia. Nafikiri unaweza kuona mpatikana nafasi. Tena unajaza. Ukishajaza unasindilia tena. Unaona imepatikana tena matundu. Na sambaza tena dawa.
Tena unasindilia mpaka mwenyewe utakapolizika kwa dawa yangu. Sasa hapa ilipo iko sawa, yani imeshajaa vizuri. Kama hapo nafikiri unaweza kuona dawa yetu imejaa vizuri, kwa sababu haiendelei tena kusindiliwa kwenda chini. Basi sasa tunachokuja kukifanya hapa, tunaitoa hii dawa ambayo imebaki. Sasa kutoa ni rahisi na yenyewe. Kwa hiyo tutachukua ile sahani yetu yenye dawa, tutachukua hiki cha juu tunatoa, tunakungutia dawa yetu hapo. Alafu unachukua hii kama ilivyo, unaweka pale, unakwangulia tu hivi kama hivyo. Sasa manake imeshakamilika. Hii tunaweka pale. Shaweka pale, tunakuja sasa kuchukua mifuniko yake. Mifuniko kama ile tulivyofanya mwanzo, na mifuniko na yenyewe ina kidude chake cha kupanga hapa. Kwa hiyo tutachukua hii ya juu, tutaweka hapo hapo, tushaweka hapo, tunaweka mifuniko. Mifuniko na yenyewe ni midogo, inakuwa hivi. Naimwaga hapo basi, na yenyewe utatikisa. Unaona tayari karibu kila sehemu imeingia. Zilizobaki unazirudisha hapo. Na hizi naona zinang'ang'ania huku. Toa. Ukishatoa sasa, kuna zile ambazo zimegeuka kama mwanzo kule uliona zimegeuka, na kuna zingine zimegeuka na kuna maeneo bado hayajajazwa. Sasa unafanya kazi ya kugeuza hizi zote ambazo basi zote unaona zimekamilika. Sasa ukishachukua hivyo, kunakuwa kuna hiki hapa kipleti cha katikati. Hiki unakuja kuvisha kwenye hii, unavisha hivi. Ukishavisha shughuli inaisha. Unachukua hiki ulichojaza unaweka pale, sawa. Unachukua hiki unafunika, unafunika hivi hivyo. Ukishafunika unakandamiza, unakandamiza, tikisa ili dawa ihamie pande zote mbili. Baada ya hapa sasa unachukua chombo safi unaweka hapa. Ukishaweka chombo chako safi hapa, unachukua hiki cha juu, hiki cha juu unakifunua, unatoa. Ukishatoa unaona kama hiki kimebaki hapa, tunakitoa tunaweka pale. Alafu unainua hii, hii umeinua, imetoka na zile zote. Sasa unakuja unamimina kwenye chombo chako hiki, unamimina hivi mpaka hapa tayari dawa zako zimeshakamilika. Hizo hapo, nafikiri unaweza kuziona.
Nafikiri hadi hapo somo limeeleweka vizuri sana. Sasa hiyo ni basic, vile unaweza ukatengeneza vidonge mwenyewe ukiwa nyumbani. Sasa kuna dawa zingine huwezi kufunga kama zilivyo, yaani kwa kusaga na kufunga kama hivyo haiwezekani, na ukifunga hazitoweza mfaa mgonjwa, au kama wewe mwenyewe unaumwa haziwezi kukufaa. Ni lazima uziconcentrate. Sawa sawa. Sasa hili ni somo lingine, linahitaji maelezo mengine, linahitaji shule nyingine. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.